Nakuomba mtaalamu, naomba nisaidie. Nakuomba, tegemeo langu la mwisho ni wewe. Naomba nisaidie.
Unakosea. Mimi sio kupigiwa magoti. Mwenyezi Mungu anatakiwa apigiwe magoti.
Unaishi wapi?
Naishi pale. Mimi madam siishi mbali na hapa. Ni nyumba tatu tu kutoka hapa. Unahesabu mpaka tatu, nyumba ya mwisho kuna kona unakunja. Ukishakunja tu basi kuna nyumba hapo utaiona mbele yako. Ndio napoishi mimi kwetu hapa.
Sawa, nitakuja kukutembelea.
Sawa, asante.
Nilizaliwa bila hiari, katikati ya machozi na giza. Nilijifunza kutabasamu wakati moyo unavuja damu. Usiku ni rafiki yangu, machozi ni siri yangu. Hakuna ajuaye kilio changu, kila maumivu nayameza kimya. Nililia kimoyo moyo, nikamuomba Mungu pole pole, niokoe kwenye giza hili, nisahau haya maisha ya jana. E maisha, kwa nini yanauma hivi? Kila nikijaribu nasuku.
Samahani mume wangu, nilikuwa nakukumbushia jambo langu la jana,
Kwani usichokielewa ni nini Mama Koka? Ukimya nao ni jibu tosha.
lakini mume wangu sichelewi.
Nimekwambia sitaki. Kwani huyo Amanda hawezi akatoka huko akaja hapa? Lazima kila siku utoe hizo mbaliga zako umfuate yeye huko. Sikia, ukisubutu kunyanyua hiyo miguu yako na kutoka na kwenda huko, aisee tutagombana. Kama yeye ana shida atatoka huko atakuja hapa na sio kingine. Sasa nikuta umetoka.
Mama ananiangalia kwa macho ya hofu, ananiona nikikua kwa uchungu, anajua ninaumia, lakini hana namna.
Halo.
Amanda, mambo?
Sasa vipi?
Salama ndugu yangu. Yaani mimi hapa tayari nishapitia kwenye changamoto nyingine ndugu yangu. Hata sijui yani unanisaidiaje. Mume wangu ameondoka hapa, amenikataza tena kutoka.
Shoga, utajua mwenyewe. Maana nilikwambia kwamba hii ni mara ya mwisho na kusaidia kwa mara ya mwisho. Tu unanielewa? Maana kama mwenyewe husaidiki, yani nakusaidia usaidiki. Shoga, utajua mwenyewe na mambo yako. Kuanzia leo nimejitoa.
Amanda. Amanda, usinifanyie hivyo. Unajua mimi ni rafiki yako, afu ni kama ndugu yako. Kwa nini unanifanyia hivyo? Usinikatie tamaa.
Shoga, usinichoshe, maana nikiendelea na mambo yako. Kwanza na mambo yangu mengi ya kufanya kwa hivi.
Amanda. Amanda.
Anajua ninaumia, lakini hana namna ya kunisaidia. Nilitamani ndoto ndogo, lakini umaskini hauchoki. Maisha yakanilazimisha kuvaa ujasiri usio kiwango. Nilitamani kuwa mtoto tu, bila mawazo, bila hofu, lakini dunia haikusubiri, kanifundisha maumivu mapema.
Kwa nini yanauma hivi? Kila nikijaribu nasukumwa chini, nimemuuma mzigo usio wangu, lakini bado nasimama kwa nguvu ya machozi. Hey, Mungu kama unaniona, nisikie hata mara moja. Nimechoka kupigana peke yangu, lakini bado siwezi kuacha kupumua. Natembea barabara.
Baby, samahani, tutaongea kidogo na kucheki muda sio mrefu.
Amanda, hebu nitazame mwanaume mimi. Nimepiga goti kwa ajili yako. Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Nataka utambue tu jinsi gani nakuhitaji. Nifungulie moyo wako niingie. Nikuonyeshe upendo wangu. Kama ni mapenzi, nitakupa Amanda. Kama ni pesa, najua ni wajibu wangu. Nitakutimizia mahitaji yako yote unayohitaji kutoka kwangu. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda Amanda. I love you.
Hivi kaka, unachoshindwa kunielewa ni kipi? Mbona ni king'anizi sana wewe? Naichukia sana hii siku. Toka siku ya kwanza nimekutana na wewe, imekuwa ni mkosi kwangu. Umeamua kunifuata hadi nyumbani kwangu. Yaani kunisemesha kule barabarani kote hujalizika. Mbona unifuata hadi nyumbani kwangu? Mbona nishakwambia sikupendi na wala sikuhitaji. Ni nini ambacho sichoelewa?
Neno lako linaniumiza sana hilo.
Mbona unalia? Na mazingira haya sio rafiki kwako kabisa. Shida nini?
Hapana, niko sawa tu. Niko sawa.
Uko sawa? Nimetoka hivi na kuona unalia, na ninavyojua kawaida ya mwanaume ya kama ana jambo anatafuta sehemu analia, analia mpaka kiu ya kulia inaisha. Wewe umekaa barabarani, unaona iko sawa kweli?
Blaza, hebu kwa muelewa basi. Mtu akikwambia yuko sawa, yuko sawa, muelewe basi.
Basi bwana, samahani kwa sababu mimi nikajua hauko sawa na ndio maana nikakuuliza, lakini kwa kuwa wewe ushanihakikishia uko sawa, hamna shida. Samahani kama nimekuuzi.
Blaza, naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Ushawahi kupenda? Yaani inamaanisha una mpenzi?
Ndiyo, nina mpenzi na sio mmoja tu, ninao wengi, na hizo ndo vitu ambavyo mimi napenda. Yaani mimi nina mademu wengi sana. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umekaa hapa unajiliza, unalilia mapenzi?
Sasa mimi kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Afu ghafla kanitangazia tuachane. Na hivi unavyoniona nimetoka kwake. Nimekuta hayupo. Nahisi kanikimbia.
Unanichoma ndani ya moyo wangu. Kwani natarajia maneno matamu kutoka kwako. Nitafanya chochote unachokihitaji. Nielewe.
Sikupendi na sijawahi kukupenda.
Ungejua ninavyokuchukia, usingetoka kote ulikotoka ukaja hapa. Yaani leo hiyo mwanzo na mwisho kuleta hiyo miguu yako hapa nyumbani kwangu. Sikuhitaji. Wewe si unanipenda mimi na unapenda niwe na furaha. Acha kunifuatafuata. Niache niwe huru na maisha yangu. Acha kunikosesha amani. Ukiendelea kunifuatafuata, kitu ambacho kitakukuta sitakuwepo kwenye hiyo lawama.
Ameenda mbali na mimi na hisi sitomuona tena. Atakuwa kaenda kwa mwanaume mwingine.
Acha ujinga. Acha ujinga kabisa. Wenzio wana focus kutafuta pesa. Wanapambana kutafuta pesa. Wanafanya kazi. Mwanaume mzima unakuja kukaa njiani unalilia mapenzi. Labda nikueleze kitu kimoja blaza. Ungekuwa na pesa, mpenzi wako asingekuacha. Unajisikiaje unakaa kaa hapa barabarani mwanaume mzima unalilia mapenzi?
Wewe hujui ni maumivu gani ninayoyapitia kwa sasa. Yaani naweza kusema kwamba moyo wangu ni kama kiini cha yai kimewekwa kwenye kikaango, afu chini kuna moto mkali. Vile kinavyoungua ndo vile ninavyohisi mimi maumivu ndani ya moyo wangu.
Laiti ningejua ndo nalilia upuuzi huu, nisingekalisha miguu yangu hapa na kukusikiliza wewe. Unaniambia vitu vya kijinga. Fanya kazi, tafuta pesa bwana.
Nenda, una msaada kwangu bwana.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio.
Samahani.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia.
Vipi, mbona umelala hapo? Unaumwa?
Hapana. Mimi hata siumwi.
Kama unaumwa sema nikupeleke hospitali.
Hapana madam. Mimi haya mwenzio ndo mazingira yangu. Nimeona tukulala ndani joto, ikabidi nijilaze hapa nje. Wala siumwi.
Kwani wewe ndio unaishi hapa?
Ni kweli mimi ndo naishi hapa madam. Na kama unavyoona, hili ndo banda langu.
Inapigana kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini
Naomba leo tukae wote hapa.
Ukae na mimi hapa?
Habari za hapa mtaalamu?
Salama. Karibuni.
Asante.
Asante. Mtaalamu, huyu ndio rafiki yangu ambaye nilikupigia simu wiki ile kwamba tungekuja. Kama nilivyokueleza kwamba tukapata dharura. Kwa hivyo leo nimekuja naye. Nilikuwa naomba umsaidie shida yake.
Ah, ndo Mama Koko.
Ndiyo.
Ah, Mama Koko.
Mama Koka.
Mama Koka. Basi nilikuwa najua Mama Koko mwenzangu tangu ile siku. Karibu.
Asante.
Mimi changamoto yangu ni kupata mtoto. Nilikuwa na shida na mtoto.
Una shida ya mtoto. Mama Koka, naomba ufafanue vizuri. Unataka mtoto uwezi kubeba ujauzito au mtoto wako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha?
Hapana, sio kwamba sina uwezo wa kushika ujauzito au kwamba sina mtoto. Mtoto ninaye, lakini sio wa huyu mwanaume ambaye ninaishi naye kwa sasa. Kwa nilikuwa nahitaji mtoto ambaye wa mwanaume ambaye naishi naye sasa hivi.
Shida yako ipo kwenye uwezo wangu, na naona giza nene sana katika familia yako. Ila nasikitika kukuambia umekuja kipindi ambacho sio sahihi. Tupo katika mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Nadhani huu mwezi ukipita ndio naweza kufanya kazi yako, lakini sasa siwezi kufanya hiyo kazi.
Mtaalamu, kama kuna njia mbadala ambayo unaweza kumsaidia rafiki yangu, kama kuna namna ambavyo unaweza kufanya ukamsaidia, naomba umsaidie. Mimi nakuamini sana kwa sababu unanisaidia mambo yangu mengi. Msaidie rafiki yangu. Anapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yake. Nakuomba.
Mbona mazingira sio rafiki kwako madam? Na ukizingatia uwezo wa kukaa hapa unaweza kupata matatizo na magonjwa.
Hamna bwana, mwenyewe nimepapenda tu kukaa hapa. Wewe usiwaze hata nini. Mwenyewe ninafurahi sana kukaa mazingira kama haya, yaani pazuri sana. Mazingira mazuri.
Hapa.
Nataka nikae hapa hapa.
Sawa, basi karibu.
Asante.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Lina.
Oh, Lina. Mimi hapa naitwa Cheche.
Cheche?
Nilizaliwa na machozi moyoni,
Cheche, jina lako linafurahisha.
Hata wewe una jina zuri Lina.
ikaniona mzigo wa njia.
Asante. Vipi leo umekula?
Kula? Mimi hata sijala bado kwa kweli.
Kwa nini hujala mpaka sasa hivi, shida nini?
Kuhusu kula wala usijali. Nitakula tu. Hebu tuachane na hizo mada eti.
Nimefurahi kupajua kwako.
Kila hatua ni jeraha jipya.
Sawa. Sasa una Sawa Lina.
Kila ndoto wananiambia haiwezekani.
Nakuonea imani, lakini kama nilivyokuambia siwezi kupindapinda. Huu mwezi majini yamefungiwa, mashetani yote hayafanyi kazi. Kwa hiyo ni vyema kupumzika na kuvuta subira, mwezi ujao tunafanya kazi. Au unaweza ukatafuta wataalamu wengine, maana wapo ambao wanafanya kazi katika huu mwezi. Kwa hiyo unaona kama labda mimi nitakuchelewesha shida yako, ruksa, tafuta mtu ambaye atakusaidia.
Nakuomba mtaalamu, naomba nisaidie. Nakuomba, tegemeo langu la mwisho ni wewe. Naomba nisaidie.
Unakosea. Mimi sio kupigiwa magoti. Mwenyezi Mungu anatakiwa apigiwe magoti, lakini binadamu tumeumbiwa uvumilivu. Vuta subira, mimi nitakusaidia. Lakini kama utashindwa, fanya kama nilivyokushauri. Wataalamu wapo wengi ambao wanafanya kazi katika huu mwezi. Nakuonea imani sana, lakini nitafanyaje? Nafuata sheria na kanuni. Amanda, kaongea na mwenzako vizuri. Nadhani kazi zangu nazijua, zimenyooka, hazipindipindi.
Ni kweli najua. Maana hata dawa ya mwisho ambayo ulinipa imenisaidia sana. Mambo yangu yamenyoka hivi.
Mimi sibahatishi. Ili dege la shamba, tena dege la Kiluguru. Yaani ukisikia Mluguru anatoka matombo, ogopa. Sasa niwatakie kila la heri.
Basi sawa, tutasubiri mwezi ukiisha, nitakuja na rafiki yangu na imani utamsaidia.
Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota.
Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainua.
Kaka. Kaka vipi? Kaka una matatizo gani jamani? Kaka. Kaka vipi? Jamani. Kaka vipi una matatizo gani Mungu wangu?
Kifua, kifua dada.
Mungu wangu.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kile.